Ili kulingana na muda na majira yalivyo, tutarajie kuanza kikao chetu, na kikao na kitakuwa kirefu sana. Machache tutakayozungumza ili tuweze kutawanyika na kwenda majumbani. Kabla ya kuanza sasa, tuanze na dua ili Mwenyezi Mungu aweze kusaidia.
Unaweza kuwa hata
Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا قلوبنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب القبر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Waheshimiwa viongozi wa mtaa wa Abubakar, waheshimiwa viongozi wa kamati ya misikiti, waumini wenzangu, kina baba na kina mama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natumia fursa hii kuwashukuru nyinyi nyote ambao Mwenyezi Mungu amejalia mkahudhuria katika kikao hichi. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la heri. Lakini malengo na madhumuni ya kusanyika muda huu siku ya leo, mtakumbuka miezi mingi iliyopita tulifanya kikao kama hichi hapa cha viongozi na waumini kuzungumzia hali halisi ya Uislamu na Waislamu katika eneo letu la Majengo na Kambarage. Tulizungumza kuhitajia umoja wa Kiislamu, tukahamasishana juu ya swala zima la ibada, tukahamasishana juu ya swala zima la elimu, lakini pia tukazungumzia masuala ya kujitolea kwa ajili ya kuimarisha dini. Tulikubaliana Waislamu kwamba kila Muislamu katika eneo letu la Majengo na Kambarage, kwa ajili ya kuiboost dini yetu, aweze kuchangia kila wiki mara moja shilingi 1000. Hatukuhitaji Muislamu aitabishe nafsi yake. Kama ni kuitabisha nafsi yake ni kwa ucha Mungu wake yeye mwenyewe, lakini tulipendelea Muislamu wiki nzima afanye mambo yake, atakachoruzukiwa na Mwenyezi Mungu atumie kwa matumizi yake, lakini aache shilingi 1000 kama shukrani yake kwa Mungu, atoe kwa ajili ya dini. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wapo waliowezeshwa na Mwenyezi Mungu wakaunga mkono harakati hizi, na wapo waliojiuliza, wapo waliopinga, wapo wanafikiria mpaka dakika hii kutaka kuona matokeo ya hizi fedha zinafanya nini. Sasa sisi kama waungwana ililazimika baada ya kuwafikishia ujumbe ule mitaa yote, baadaye tulikusanyika wote pamoja msikitini, Tukajipangia mikakati ya namna ya kufanya. Tukakubaliana kwamba pesa hiyo ikusanywe baada ya miezi 4, tukusanyike tena tuzipangie matumizi na kazi. Halafu kuanzia Januari mpaka mwezi Juni tutakusanya makusanyo hayo bila kuwafanyia matumizi ya aina yoyote, ili fedha ipatikane nyingi ifanye mambo makubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa sensa ya eneo la Majengo na Kambarage, kwa kina baba na kina mama watu wazima, kwa kupitia mpango wa shilingi 1000 ulikuwa unatuwezesha kwa wiki moja kukusanya shilingi 900,000 na kitu kwa wiki moja. Kama kila Muislamu angetoa hiyo 1000 yake, wote kama wangetoa, ilikuwa kila wiki tukusanye shilingi 900,000. Kwa hiyo ile Jumapili tuliokaa kwa ajili ya kupanga mipango ya fedha, badala ya kujadili milioni 4 siku ile tulikuwa tukizungumza, ilikuwa tujadili milioni 12 kwa shilingi 1000 moja tu. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Ijumaa nilitumia fursa kuwashukuru sana waumini wote kwa pamoja waliounga juhudi hizi mkono, na mpaka kuja kufikia hatua tukajikuta ndani ya miezi 4 tumepata shilingi milioni 4 na kitu. Na nikasema lazima tupange ziara tena kuja kuwashukuru Waislamu wote, kwa sababu tija ya fedha mliochanga imeleta mafanikio makubwa. Wale waliokuwepo siku ya mgao wa fedha hizi walikubaliana kusema kwamba ile fedha itakayopatikana iliyopatikana ifanye kazi ya kumalizia jengo letu la wakfu pale jirani. Alhamdulillah, kama kuna watu wamepita kwenda mjini kwenda Nguzo Nane, lile jengo hivi sasa ni tofauti na jinsi lilivyokuwa. Fedha ile hatukuitoa mahala popote, ila fedha ile imetoka mikononi mwenu nyinyi katika kuchangia harakati za maendeleo ya dini yenu. Sasa tumekuja kwa lengo la kuwashukuru, japo mmefanya wajibu wenu, nyinyi mmefanya wajibu wenu, wala hamkupaswa kushukuriwa kwa mujibu wa masuala ya dini, lakini lazima mimi kama kiongozi ambaye niliyowasemesha jambo hili na mkalipokea likaleta faida, hapana budi nije niwashukuru. Lakini pamoja na kuwashukuru, ni kuombeni kwamba kwa kuwa imeonekana ni jambo jema, basi tusife mioyo yetu, tuendelee kuungana mkono, tutafanya makubwa zaidi. Faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba Mtume anasema kila anayetoa fedha yake sadaqatun jaria, basi itamnufaisha akiwa hai, itamnufaisha akiwa kaburini, itamnufaisha siku ya Kiyama, siku ambayo mizigo yako yote mimi na wewe, si hapa duniani tunakaa tunamwangalia fulani kafanya hivi, madhali la kwako wewe la aibu halijaonekana, wewe unasema fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, lakini Mungu anasema yauma tubla sarair, iogope siku ambayo siri za watu wote zitakuwa wazi. Sasa wewe uliokuwa unajificha mambo yako na kuwadhalilisha wenzako, siku hiyo ya Kiyama, katika mkusanyiko ule tayari umekusanyika wa mwanzo na wa mwisho. Kitakachokusaidia wewe katika maisha yako ni ile sadaqatun jaria uliyoitoa ukawekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Utakuwa kaburini, lakini madhali fedha ile ulitoa ikanufaisha dini, bado uko hai. Ukiswali usiswali, madhali ulitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na inaleta tija katika dini, zile thawabu za wema uliofanya zinafanya nini? Zinahifadhiwa. Na ukiswali swala yako unapata thawabu zako. Na ukienda kaburini, muda tena kwenda Ijumaa msikitini huna, muda usali ya dhuhuri huna, muda kutoa tena sadaka huna. Zile ulizozitoa hapa duniani zikafanya kazi ya maendeleo ya dini, thawabu zake madhali dini itaendelea kunufaika, thawabu zake zitaendelea katika kaburi lako mpaka siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama Mtume anasema fedha hiyo, sadaka alizozitoa mwanadamu hapa duniani, Mwenyezi Mungu ataziyayusha, Na kuzitengeneza mwavuli atakaojikinga nao siku ya Kiyama, ambao jua lake litakuwa ni kali lenye kuumiza watu, watatokwa na jasho zitatiririka mpaka zitawafunika miili yao kwa wingi wa maji. Kwa hiyo lazima nikushukuruni, lakini nikuhamasisheni, kuombeni kwamba hili jambo kwetu lina faida kubwa, na kama hamjui au hatuelewi faida yake, kungekuwa kuna uwezekano wa kuwasiliana na ndugu zetu ambao tulioshirikiana nao katika kheri za kuchangia na wametangulia mbele ya haki, halafu tukawauliza, jamani, huko vipi? Yale yaliyotuahidi Mungu na Mtume yanaendelea huko? Wangetuambia. Kwa hiyo ninakushukuruni sana, na mwenyekiti na wajumbe wote wa mtaa huu, nitakuombeni mfikishe salamu zetu kwa wale ambao hawakufika, lakini mnawajua ni wadau ambao hawakuwaangusha. Kila siku walitoa, lakini hapa hawapo. Nendeni mkawaambie kwamba uongozi wa msikiti unawashukuru kwa kitendo mlichokifanya cha kuunga mkono juhudi za dini. Labda niwaambieni Waislamu wa mtaa wa Abubakar, tangu tumeanza jambo hili mpaka tumehitimisha Desemba hii mwisho, nyinyi Waislamu wa mtaa huu mlichangia shilingi ngapi? Na kama tungekaa kimya bila kuhamasishana ingekuwaje? Ile mwezi wa kwanza kabisa kwa wiki zote nne mlichangia jumla ya shilingi 326,000. Mwezi wa 10 mlichangia shilingi 314,000. Mwezi wa 11 mlichangia shilingi 332,000. Mwezi wa 12 mkachangia 367,000. Kwa hiyo ukijumlisha michango yote hii mliochangia kuanzia mwezi wa 9, wa 10, wa 11 na 12, mtaa huu nakushukuruni na kupongezeni kwa sababu mmeongozea mitaa yote. Nyinyi ndio mmechanga michango mingi zaidi kuliko mitaa yote yenye thamani ya shilingi 1,329,000. 1,329,000. Ni mchezo mbaya kweli huu? Kama tungekaa kimya ingekuwaje? Na kama siku zote tungekuwa tunafanya hivi tungekuwa wapi? Kwa hiyo ninakuombeni tusipokonwe imani zetu, tusipokonwe kheri zetu, maana kuna watu wana tabia, sisi tukipita hapa kuzungumza, halafu baadaye wanakuja kuuliza ulikwenda kwenye kile kikao chao, wamesemaje? Wamesema hivi na hivi na hivi. Shauri yenu. Mnakaa mnatoa hela tu, anakula watu bure tu. Sasa mnadanganywa, na usikubali mtu akakudanganya akakuondoa akakupokonya Uislamu wako kwa maneno ya propaganda za uongo. 1000 ni nini? Hebu piga hesabu hii 1000 gawa kwa siku 7, ni shilingi ngapi unatakiwa utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Na si shilingi 100 tu, 100 na visenti senti. Sasa ni nani kati yetu hapa anaweza kuwa hana uwezo wa kuchangia shilingi 100 kwa siku? Sasa ninakushukuruni kwa sababu mmechangia. Kwa kuwa hatupa mitaa mingine, siwezi kutaja mitaa mingine, itakuwa kama vile tunawateta. Ninasema kwenu nyinyi kwamba kiwango hichi mlichokitoa cha 1,329,000 hakijafikiwa na mtaa wowote katika mitaa ya Masjid Mufti Simba. Lazima tukushukuruni na tuwapongezeni na tuseme kwamba tumefurahishwa na juhudi kubwa mlioifanya. Nawashukuru sana viongozi kina Mzee Maliki, wamegombana na wengi, wamepokeana na wengi, wametukanwa na wengi, lakini hawakuacha, waliendelea mpaka leo hii tumekutana kuelezana mambo haya. Kwa hiyo ziara yetu katika eneo letu la Majengo na Kambarage ni kuja kuambiana kwamba kazi tuliyoifanya ni kazi kubwa, imeleta mafanikio makubwa. Jengo lile hivi sasa linakwenda kasi. Kazi iliyofanywa kwa muda wa miezi 4 na kazi iliyofanywa kwa muda wa mwaka mzima kuanzia Ramadhani mpaka Ramadhani kasoro miezi kadhaa.
Limeishia kwenye nini? Kwenye boma tu. Lakini mchango huu umesababisha lile jengo wakati wowote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu linaweza likaleta tija, likaanza kuzalisha na faida tutaipata sisi sote. Kwa hiyo tulikuja kwa ajili hiyo, na katika hii shilingi 4,125,500 ndiyo pesa iliyopatikana katika maeneo yote. Waislamu kwa pamoja wakaamua robo ya pesa hii isaidie juhudi za nini ya shughuli za harakati za msikiti, huduma, sio harakati, huduma. Harakati ni huo ujenzi, huduma za msikiti. Kwa hiyo katika hii milioni 4 ikawa imetolewa shilingi 1,331,375 ndiyo pesa ambayo imeingia kusaidia huduma za msikiti, na 3,094,125 ndiyo kazi inaendelea pale. Kwa hiyo insha Allah, mimi sikuwa na mengi zaidi, ila kubwa zaidi ilikuwa ni kuja kutoa shukurani, lakini na kuwaomba tuendelee kuunga mkono juhudi za dini, kwa sababu unachokitoa thawabu unaandikiwa wewe mwenyewe, na Mtume anasema mwenye kufanya jambo ovu akatenda jema, lile jema linakuja kufuta lile ovu alilolifanya. Kwa hiyo ukitoa 1000 yako, ndugu yangu Muislamu mwenzangu, unaandikiwa mwenyewe kwenye daftari lako na unafutiwa kutokana na 1000 hiyo madhambi yako. Kwa hiyo ninakuombeni sana tuendelee kushirikiana katika jambo hili, na Mwenyezi Mungu akubarikieni katika maisha yenu na akunyosheni mambo yenu. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondoshee matatizo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, watoto zetu Mwenyezi Mungu awape hikma, awape mwongozo, wawe vijana bora na wasiwe watoto waovyo. Wenye misukosuko katika ndoa zao tunamwomba Mwenyezi Mungu aziondoshe ili amani iwepo katika familia zetu. La mwisho tumo
Mimi shehe wangu, kuna jambo moja umeligusia hapa ukasema kuna njia ile wanapotoka makaburini wanazunguka kubwa wanapita kina mama katika nini, katika jumba la mikopo. Sasa hili nyinyi kama viongozi wetu katika swala zima la kiuchumi mnalifikiriaje? Mnalichukuliaje? Kwa sababu kina mama wanahangaika kwa sababu ya uchumi, hakuna kitu kingine.
Wanahangaika. Mmemsikia mzee alivyosema, anasema hivi, hoja niliyotoa kwamba huwa anakuta kina mama pale kwenye mikopo wengi. Sasa nyinyi kama viongozi kwenye swala la uchumi mnafikiria nini?
Mnafikiriaje?
Kwa sababu swala la uchumi ndio linawapeleka huko, si ndio hivyo? Ni kweli. Halafu mkishazipata zile fedha mnafanyaje? Si zinaishia kwenye nguo?
Hapana, wanafanya biashara. Kina mama utaona na mabeseni na mabakuli ya.
Unasikia shehe, huu mpango tuliosema kila Muislamu achangie shilingi 1000 moja kwa wiki ilikuwa ni mpango wa ukombozi, 900,000 kwa wiki, yaani yale na maelfu ngapi ngapi alitufanya tumeyatoa, tumechukulia tu shilingi laki ngapi?
Kwenda kuwakomboa.
900,000. 900,000 ukizizidisha mara 4 kwa mwezi ni shilingi ngapi? 9 mara 4 ni ngapi?
36,
Naam,
Milioni 3,600,000.
milioni 36,
Milioni 3,600,000
ni milioni 3 na laki
milioni 3
kwa mwezi mmoja,
kwa mwezi mmoja,
mara 12
mara 12 ni shilingi ngapi? Tungeshindwa sisi kwa pesa hii kusapotiana, mtu
piga
akakopeshwa bila masharti yoyote, kwa malengo tu kwamba akafanye mwenye biashara vitumbua aseme mimi huwa mtaji wangu ni kilo 20, apewe hela kilo 20 na sukari kilo 10 na mafuta ndoo moja, akafanye biashara, anarudisha kidogo kidogo, ingeshindikana.
isingeshindikana.
Sasa leo hii tunapozungumzia
kwa mwaka shilingi ngapi?
kwa mwaka ni milioni 43 kwa mwaka.
Mbona zaidi za
Milioni 3 kwa mwaka inakuwa shilingi ngapi?
6 mara 12.
12. Shilingi ngapi?
Milioni 43 kwa mwaka.
Kama watu wangeitikia jambo hili, isingeshindikana mtu kukopeshwa shilingi 50,000, 50,000 ambayo anaweza akairudisha bila shida yoyote. Wakati hela inakopeshwa, zingine zinaendelea kufanya nini? Kuingia. Lakini tu mioyo yetu na mitazamo yetu ni vitu viwili tofauti.
Nashukuru sana Sheikh kujaribu kutilia mkazo.
Kwa hiyo haya yote unaona tunayafanya siku zote, wewe sio mgeni hapa. Lengo letu ifikie hatua, haya ndio malengo yetu, ifikie hatua Waislamu tupate uwezo wa kujiwezesha sisi wenyewe.
Hatua yaani hapo ni hatua ya kufanya. Ndio, bila kuchukua mahela ya riba, bila kwa mimi
Lakini hali ndio hiyo.
mjumbe mmoja alikuwa anasema, na nafikiri mmejibiwa lile karibu.
Naam,
Wa alaikum salaam.
ngoja kwanza, nimewaambia kina mama hapa, michango mingi huwa wana nini ile mikopo mingi inaishia kununua nguo na viatu. Wamesema wanafanya biashara. Kwa nini nafikia hatua mtu anafilisiwa? Kwa nini mtu anafilisiwa?
Nauliza
Eh? Harudishi, lakini doti za kanga tatu zimo ndani, vijora 20 vimo ndani. Ndio hayo tu, ndio mtu mkubwa.
kwa kweli swala hili baba, hata mimi naliunga mkono.
Na
Nawahurumia sana kina mama, watoto wetu, unaona ndugu zetu. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nilishuhudia, lakini yule mama alilia sana. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama sio mwaka juzi. Yule mama alikuwa anakaa mle mwangu na ni Muislamu. Nilipokuja kuzungumza mambo ya riba msikitini, jinsi alivyokaa yule binti kuondoka naye alilia sana. Nikamuuliza, kwa nini mama Kizee unalia na mimi? Akasema mama, limenigusa. Tumekaa naye kama muda wa miezi kama unavyozungumza, aliondoka kaenda zake miaka kufanya shughuli zake za kushona cherehani, vitu vyake aliviacha humo ndani.
miwili.
Kitu nilichomsaidia mimi, nikachukua kitanda, godoro, vyombo nikamhifadhia kwangu, lakini wale wenzie walikuja wanasema, mnavipeleka kwenda kuviweka huko, tutakuja akija tu mwenyewe tutamrudishia alipe pesa zetu. Mbona vyombo vimekuwa vidogo? Nikamwambia vingine alikwenda navyo miaka. Nilimhurumia sana kwa kweli. Baba wanangu, hili swala ni zuri sana, muwahurumie kina mama na wao wajihurumie. Unaona, sio unapobebwa basi wewe hutaki hata kujisogeza, sio utakapofanyiwa mambo kama haya mazuri waache kurudisha, na hilo nalo limo, naona limo na wenyewe tunawaambia kabisa, maanake ilikuwa haina haja wao kwenda kuchukua mikopo kwa wale watu. Msikitini nilikuwa nawaambia watu, jamani, mbona nasikia kuna pesa inayotolewa na nani na misikiti jamani, ambayo ilikuwa haina riba, sijui mpaka kwa watu 10, sijui watu ngapi. Nikasema si kweli. Sasa kwa kweli naomba na hili swala mliingize, unaona, wasife moyo unavyosema. Kwa kweli tuendelee kutoa zitakazofika. Mtu anakwenda kujiandikisha, anakopeshwa hiyo hela, aifanyie kazi mwenyewe kwa bidii, arudishe. Itakuwa ni vizuri mno kuliko kukawa na wanaadhiriwa namna hiyo. Ni taadhira hiyo. Unamkuta mama Kiislamu si mpaka anahangaika na wanaambiwa jamani, ni haramu. Unakuwa mtu wa matusi matusi, kama umeenda na baba yako au umeenda na mama yako, basi mazuri hayo kweli.
Sio mazuri.
Huwa nawahurumia sana kwa kweli. Jamani, tujitahidi wanangu, muondoke kwenye mikopo ya riba.
Tunashukuru mama kwa mchango wako. Mwingine
Mwingine jamani, mwenye mchango, wazo, msaada pia.
tupo live sasa hapa, tuulizeni.
Hawa hapa.
Tuulizeni. Hakuna maswali, hakuna ushauri. Basi shekhe, kwa sababu tumeshatoa shukurani, changamoto ni hizo. Tukijaliwa tukatoa michango yetu kwa wingi, fedha ikakusanyika kwa wingi, Uwezekano wa mtu kwenda kudhalilika kwa shilingi 50,000 hautakuwepo, hautakuwepo.
Msuko wetu hatuna.
Kwa mfano kama mchango unaendelea kuchangwa kila mwezi, sawa, wewe tukakwambia tunakukopesha shilingi 50,000 Januari hii 2023 tunakukopesha shilingi 50,000, mama wa Kiislamu kaifanyie kazi, tuletee Desemba 2023 50,000 utashindwa kurejea. Tunasema kwa sababu tunatoa mfano, kama hela zitatoka, ina maana sisi tutaendelea kufanya nini?
Mfano.
Kuzibenki fedha ambazo zipo, watu wanakopeshwa wakafanya kazi kwa amani. Siku tena anapewa muda mrefu, mwisho ni Desemba. Maana kama akiwa na uwezo wa kulipa ndani ya wiki moja, ndivyo atavyoendelea kufanya nini? Kukopa zaidi. Kwa hiyo tukijipanga vizuri, tukakubaliana swala hili liendelee, tuna uhakika wa shilingi 900,000 kila wiki, 900,000 kila wiki. Kwa hiyo yalikuwa ni hayo, mama zangu na wazee hapa, kama viongozi tumekuja kuwashukuruni, lakini tunaomba mfikishe salamu zetu kwa wenzenu ambao hawakufika kwamba tunawashukuru, japo ilikuwa ni wajibu wao, lakini walichokifanya kimeleta mapinduzi makubwa. Na hivi tunaanza Januari mpaka ijefikie Juni, Mungu anaweza kajalia zikapatikana nyingi zaidi, tukaja tukakaa tena kupanga tufanye nini. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono juhudi hizi za dini, na mjue mnavyotoa, Mungu anavyokupa na ukatoa, ndivyo anavyofanya nini, anavyokuzidishia na kukubariki katika maisha yako. Ubakhili ndio unatusababisha tuendelee kuharibikiwa katika mambo yetu. Anayetoa hata siku moja huwa hajutii, lakini mwenye kuziwia, nikupeni aya, wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra. Na kuja kwenye fasanuyasiruhu lilyusra, mtu mwenye kutoa, ndio maana halisi. Yoyote mwenye kutoa na akamcha Mwenyezi Mungu katika kutoa kwake na akasadikisha wema, Mungu anasema tutamrahisishia yale mambo mepesi yawe ndio sehemu ya nini ya maisha yake. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule mwenye kufanya ubakhili na akajivuna na akafanya jeuri, Mungu anasema fasanuyasiruhu lilusra, yale mambo mazito ndio atakuwa mepesi kwako, yaani uzito utakuwa wepesi kwa, yaani kila zito ni lako, kila zito ni lako. Lakini ukitoa mambo yako yote yanakuwa nini? Mepesi. Ukifanya ubakhili, Mungu anasema mambo yako yote yatakuwa mazito. Sasa chagua mwenyewe, unapenda lipi katika maisha yako? Haya maisha tulionayo ya dhiki yanatokana na ubakhili wetu, ndio maana tunaendelea kuharibikiwa katika maisha. Sasa tubadilike. Hayo ni maneno ya Mungu na sisi ni waja wa Mungu, basi tumwitikie Mungu tuone atatufanyia nini. Inshallah tusomeni Alam Nashrah tatu, dua maalum kwa ajili ya Waislamu wote waliochangia. Mwenyezi Mungu awarahisishie mambo yao na wakinge na mabalaa na hasad na fitna za duniani na akhera. Tusomeni Alam Nashrah tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Dakika mbili, kila mmoja aweke nia yake kwa Mwenyezi Mungu amfanyie nini, halafu tufanye dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyada ma'suma. Allahumma ij'al ma nasha'u muwafiqan lima tasha' كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء، وما نحن حتى نشاء خلاف ما الله يشاء، ولو جاهد العبد وشاء إلا ما تشاء، فافتح بنا فيما تشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Msiondoke kwanza, waumini mbaki, tutete ya kwetu ya kimtaa. Naomba mkae hivyo hivyo mlivyo.
Labda tukatuandalia soda.
Haya, inshallah.
Haya, inshallah.